Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikiombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana, tunakumbuka kwamba siku ya jana klabu ya Dar es Salaam Africans iliibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo ambao ulikuwa mzuri, mchezo ambao kila kitu kiliweza kuonekana jinsi ambavyo kilivyo, Yanga ikicheza kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini moja ya tukio ambalo liliwapa maswali mengi ni muonekano wa Engineer Hersi Said kwa jinsi alivyokuja uwanjani pale akiwa amevalia jezi ya Kaizer Chiefs. Mjumbe wa kamati ya klabu ya Dar es Salaam Africans katika masuala ya usajili, Engineer Hersi Said, yeye kwa upande wake ameweza kulijibia hilo swala, lakini pia kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba hawajaweza kulipenda baada ya kumjia juu kupitia posti yake ambayo aliposti kwenye ukurasa wa Instagram. Lakini upande wa mjumbe wa kamati ya klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, yeye kwa upande wake amesema kuwa huwa anavaa jezi ya Kaizer Chiefs pale anapokuwa na furaha. Engineer ameongeza kuwa hiyo ilikuwa ni zawadi aliyopewa na mtoto wa mmiliki wa timu hiyo ya Afrika ya Kusini. Hii jezi ya Kaizer Chiefs nilipewa na mtoto wa mwenye timu katika siku ya maadhimisho ya timu hiyo, na ina historia nzuri kwangu, ni ya miaka mingi imepita, na hii jezi naivaa siku ambayo nikiwa na furaha. Lakini pia jana Mei 19, wakati ubao wa Jamhuri Dodoma ukisoma JKT Tanzania 0 Yanga 2, Engineer aliutinga uzi huo ikiwa ni ishara ya furaha kwake. Pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe mrefu kuelezea jezi hiyo, ambapo alisema kuwa alipewa uzi huo mwaka 2020. Jina la mtoto wa mmiliki wa timu hiyo ambayo alitoa mwaliko kwa Yanga ulisimamiwa na Bobby Kaiser ambaye ni meneja wa timu hiyo. Ilikuwa ni katika sherehe ya kuadhimisha miaka 50 ya timu hiyo, ambapo na wao walikabidhi Kaizer Chiefs jezi ya Yanga yenye chapa GSM. Lakini pia kama kawaida nikaona kidogo nione kwenye posti ambayo aliposti engineer. Je, vipi kwa upande wa mashabiki wa Simba, wao walilichukuliaje swala hilo? Ukitazama maoni mengi ya mashabiki wa Simba yanaonyesha kabisa kwamba kutokupendezewa na tukio hilo la Hersi Said kuweza kuvaa jezi hiyo ya Kaizer Chiefs akiwa anaonyesha furaha baada ya Simba kupiga goli 4 mchezo wa kwanza. Wengine wakisema kwamba tabia ni mbaya, wengine pia ameandika kwamba mambo ambayo anafanya si ya kimpira. Wengine wengi pia wamegusa, lakini pia ukipitia jumbe nyingi mashabiki wa Simba wengine wametukana matusi makubwa, kwa kila mmoja ametoa yake. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Yanga wao walionyesha kufurahi Hersi Said kuvaa jezi hiyo ambayo inaonyesha kwamba wao pia wana furaha kwa yale matokeo ambayo klabu ya Simba iliyapata Afrika ya Kusini, na ndio maana jezi hiyo ikavaliwa vilivyo na Hersi Said. Kwa mashabiki wa Simba kwa upande wao hawajapenda, lakini pia mashabiki wa Yanga walionyesha kufurahi zaidi. Lakini pia wengine akisema haya maswara si ya kimpira. Wengi pia wamegusia mambo mengi mengi. Je, kwa upande wako swala la Hersi Said kuvalia jezi ya Kaizer Chiefs, una maoni gani kuhusiana na swala hili? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hapa ni Swahili Media, nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.